Naam, ni siku nyingine mtazamaji wa Simba Fans TV na kusalimu kwa jina la Simba Sports Club, nguvu moja popote ulipo ulimwenguni. Hii ndio channel pekee ambayo inakuweka karibu na mashabiki wote wa Simba Sports Club ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Sehemu ni pekee ni Simba Fans TV. Mitandaoni tunapatikana kama Simba Fans TV. Wewe tutafute tu utapata kuona logo ya aina hii SFTV. Kipaza ki mikono salama, naitwa Dos Santos Hamis Jayara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Remember the name, enjoy the game. Michael Isaya nyuma ya kamera. Na nikukumbushe tu Simba Fans TV tunadhaminiwa na ABC Emporio. Hawa ni wauzaji wa vigae kutoka makampuni makubwa, lakini pia ni wauzaji wa sanitary wares pamoja na taa kutoka makampuni makubwa nje ya mipaka ya Tanzania. Wanapatikana Morocco jijini Dar es Salaam, wana matawi yao pia visiwani Zanzibar. Hapa hapa mkoani Dar es Salaam wanapatikana VETA Chang'ombe, Kariakoo na Posta. Lakini tunao pia Royalty Visa card. Hao bwana, kadi yao unaweza kufanya manunuzi katika mitandao, lakini pia kupitia kadi yao unaweza kupata discount ama punguzo la bei katika migahawa ama vituo mbalimbali vya mafuta. Wanapatikana Posta Mkwepu jijini Dar es Salaam. Wapigie sasa uweze kupata huduma bora. Wapo ambao wanatupa nguvu nyingine ni Kabi Brisk Group of Company Limited. Hawa bana ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi kutoka mkoa wa Dodoma pekee. Na wa mwisho ni Printer Service Support. Hawa ni wadau wetu bwana, wanauza na kutengeneza printers. Wanapatikana Kariakoo, karibu sana na jengo la China Plaza. Kikubwa ni kupata huduma bora kupitia wadau wetu ama wadhamini wetu wakubwa. Na kwenda kuzungumza na shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba, anaitwa Roja Simba. Unataka kufahamu na kwenda kuzungumza naye nini? Michael Saya atanipeleka mwanzo mpaka tamati ya mazungumzo haya. Nina mengi kweli kweli kuhusiana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Tayari tunaisaka alama 9 katika ligi kuu, tunaisaka pia raundi ya pili ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Je, kikosi cha Simba mashabiki wanakionaje? Kina ubora gani? Kina madhaifu gani? Nani wanamuona kuwa ni mchezaji nyota hadi hivi sasa katika michezo miwili iliyochezwa? Nani kwa upande wao wanatamani kumuona akifanya makubwa ndani ya msimu huu? Usituache mpaka pale ambapo tutakupa mkono kwa heri. Dr. Amin Roja Simba, mambo vipi?
Mambo poa kaka.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Za siku mbili tatu.
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanakwenda, tujaonana na leo tumeonana. Kweli jambo la heri na jambo la kushukuru sana Mwenyezi Mungu.
Sawa, kwanza nataka tuanzie na surprise package ambayo mmekuja nayo msimu huu. Watu walikuwa wanasema Simba ni ya poa poa, Simba ni ya kawaida, Simba haichezi mpira vizuri, Simba sijui hivi, wamesajili tu, lakini mmejibu kwenye vitendo. Michezo miwili mmeshinda goli 6 na alama 6.
Mimi kwanza kabla ya yote kwanza napenda kutoa shukrani zangu kwa dhati kwa uongozi wa Simba kwa ujumla wote, yani jambo jema na jambo sahihi ambalo kwa msimu huu mlifanya. Nimeona usajili ambao Simba wengi walikuwa wanaulilia na kweli umepatikana. Timu ambayo ya msimu ni timu nzuri, timu bora, timu iko safi, tumeiona game mbili tumeziona Simba zote zimepata matokeo 3-3. Sasa anasema hii ni lengo kubwa, ni lengo sahihi, ni lengo la kwenda kutetea ubingwa wetu kwa miaka miwili hatuna. Ni lengo la kwenda kwenye klabu bingwa kufika hatua kubwa, ni lengo kwenda kwenye Azam Federation kuchukua hilo kombe. Mimi na imani na timu yangu. Msimu huu kiukweli, yaani lazima tuzungumze kitu ambacho kiko leli. Safari hii Simba iko moto. Safari hii Simba inatamani. Jana juzi, kesho kutwa Simba ilikuwa ina game na Coast hapa nyumbani hapa, lakini TFF wakasema game ifanye iende mbele. Kuna baadhi wachezaji wa Simba kwa wana hamu na ile game wacheze. Kwa sababu gani? Wajiamini, wa timu nzuri, wa timu bora ambayo ina ya ushindani, timu yenye uwezo, timu ambayo ina impact kubwa kwa safari hii. Nani ambaye anaweza kweli akaja kujani kuizuia Simba? Mimi sijaona. Nikiangalia renki ya NBC, nikiangalia kuanzia Yanga, Azamu, Mtibwa, sijui Kagera, Singida, yani sijamuona mtu ambaye anaweza kujani kumzuia Simba kwa msimu huu. Sijaona kwa ubora wa Simba na kikosi bora cha Simba kilivyo. Wachezaji ambao wana impact, wachezaji ambao wana uwezo, wachezaji ambao wanaweza muda wote wakaamua matokeo. Tunaona kuna kipindi timu inakuja kwa kukamia, inacheza kwa nguvu zote, lakini wakina Onana, wakina Chama, wakina Luis, wakina Moses Phiri, Dakika yote na muda wote ubao unabadilika. Kwa nini? Yaani zile forward za mbele ambazo mimi kwanza nimefurahi na forward ambazo naziamini, na forward ambazo zina uwezo, na forward ambazo wakiona wewe umekuja kwa target hii, muda kipindi cha pili unakuja kwa kitu kingine. Kwa hiyo mimi nasema ubora wa Simba wa msimu huu ni ubora ambao unakwenda kuchukua klabu bingwa Afrika.
Tuzungumzie swala kubwa ambalo pengine limejenga hichi ambacho mnakiona mashabiki, lakini pia kimewajengea uimara mashabiki na wanachama wote wa klabu ya Simba. Viongozi wa klabu ya Simba kuanzia bodi ya Simba Sports Club, kuanzia viongozi kama mwenyekiti wa club, kuanzia mtendaji mkuu wa CEO Imani Kajula na baadhi ya viongozi wengine ambao wanahudumu ndani ya klabu ya Simba, wameamua kuwa kitu kimoja na kuwa lugha moja. Simba Sports Club nguvu moja. Pengine baada ya kuamua wao kuwa dhana moja na kuweza kuitakia kila la kheri Simba Sports Club, inakwenda kuongeza uimara gani kwa upande wenu mashabiki, lakini pia mmejidhatiti kiasi gani kama mashabiki kuunga mkono viongozi ambao wamekaa pamoja kwa ajili ya kuweza kuifikisha Simba pale ambapo inakusudiwa?
Kwanza wanasema kwenye maisha, kwenye mafanikio yote ambayo kama unahitaji, kama mpo kwenye grupu moja, lazima uongoza wote jambo hili moja. Lakini kisha kwa mwingine yuko hivi, mwingine yuko hivi, ina maana tayari nini malengo yenu, target zenu haziwezi zikatimia. Mimi kwanza nimefurahi sana kuanzia uongozi wangu wote kwa ujumla, jambo lao ni moja na kitu kingine kimoja, na kila kiongozi wa Simba wale anatamani Simba achukue ubingwa, na kila kiongozi pale anatamani Simba aende kwenye hatua kubwa ya klabu bingwa, na kila kiongozi pale wa Simba anatamani Simba ifike katika mafanikio makubwa zaidi katika msimu huu. Mimi nasema umoja wao, mshikamano wao tumeuona, na sisi pia wapenzi wa Simba na wanachama wa Simba, wadau wa Simba, na naona kwenye upande wa matawi, naona kwenye upande wa mashabiki, naona kila sehemu watu wameshikana, na watu lao hili ni moja, ambaye hamna mtu ambaye anaweza kuja tena kutuvuruga katika msimu huu. Tumeamua lengo ni nini? Lengo tumekaa misimu miwili mfululizo hatuna chochote kile. Kwa hiyo lazima tutulie, tuelewe tunakosea wapi na nini ambacho kinahitajika. Kwangu mimi nasema umoja wa wenyewe wa juu ni umoja ambao mpaka uko chini. Nimeona kwenye baadhi ya juzi hapo tulialikwa pale Chang'ombe pale TC pale, karibia viongozi wote wa matawi wote Tanzania nzima. Tulikuwa na Mangungu na baadhi pale Chang'ombe pale. Tumeongea vitu vingi sana ambavyo sipendi kuviongelea katika like ya watu. Lakini nasema ile nguvu ambayo mimi siku nimeiona pale, kweli Simba msimu huu wanatamani mataji yote yaje Simba. Kwa nini? Watu wanaumia sana na watu ujue wamefizika sana. Ukiangalia klabu ya Simba ni klabu kubwa, klabu bora Afrika, ni klabu ambayo watu inaheshimika kubwa, ni klabu ambayo inatambulika sana, ni klabu ambayo kila mtu anatamani, mchezaji yote ambaye atoka Kongo, South Africa, atoka wapi kote kule Zambia wapi, anatamani kuja kuchezea Simba. Sasa Simba hii inakusanya mataji. Sasa watu wamekaa chini, wameona tunafeli wapi na wapi tunakosea wapi, kitu kimoja. Huu umoja tu, umoja ni nguvu. Huu umoja tu, mimi nakwambia, maana tumeona game mbili za Simba. Tumeanzia mkoani na Mtibwa tumempiga, tumekuja hapa na Dodoma Jiji tumempiga. Huu umoja huu ndio umoja ambao Simba walikuwa wanahitaji. Mimi nasema tu wana Simba sina shaka, kila sehemu popote walipo, waondoe hofu. Umoja umeanzia juu mpaka huko chini. Sisi ambao tupo kwenye matawi na sehemu nyingi tunaona kwa Simba lao hili moja. Kwa hiyo mimi nasema ushindi wetu unaokuja mkubwa zaidi kila sehemu kutokana na watu ambao sasa hivi wanaheshimiana. Mkianza kuheshimiana juu mpaka chini watu pia wataheshimiana.
Naam, tuzungumzie jambo moja kubwa na zuri Roja. Nataka uniambie mchezaji gani ambaye amesajiliwa ndani ya kikosi cha Simba msimu huu? Kwa upande wako hadi hivi sasa tunaweza tukampa asilimia walau 80 ya kile ambacho wana Simba walikitegemea. Alafu nije na swali langu jingine zuri kweli kweli.
Mimi kwanza kwangu mimi naona ni mtu ambaye mimi namuona ana impact kubwa. Sio peke yake, nikisema peke yake ndio nataka vile wengine na kosea heshima au aidha labda ni hawawezi au aidha hawana uwezo, hamna.
Hata mzazi kuna mtoto anampenda zaidi.
Ni kweli watoto wanaweza kuwa watu watatu, kuna mmoja una pesa. Mimi kwa mimi nasema Onana kuna kitu ambacho kikubwa sana Simba atakifanyia pale.
Onana. Tiki tuweke kwa Onana.
Mimi nakwambia kuna kitu kikubwa sana Simba atakifanya sana. Tena sana. Ni mtu ambaye
Kwa hiyo hapo tafsiri ni kwamba Roja Simba amkubali Onana.
mimi nakubali sana Onana sana.
Onana.
Yaani sio kama yani wengine sio kama siwakubali.
Nakuelewa, wote ni mashabiki, ni wachezaji ambao nawapenda na wote ni wachezaji wa Simba.
Lakini mimi Onana sababu nimekaa, kwa nini nasema Onana? Nimeona uwezo wake Onana kwenye Simba Day, nimeona Onana katika hizi mechi za hizi karibuni.
Ndio.
Ni mtu ambaye ya Mtibwa, ni mtu ambaye unamuona kweli ana uwezo mkubwa.
Na ya Mtibwa alifunga. Ndio.
Ni mtu ambaye unamuona kweli ana kitu fulani Simba, anataka Simba afanye kitu fulani Simba iende mbele.
Ndio.
Alafu ni mtu ambaye kweli ana mapenzi na Simba. Ni mtu ambaye kweli ana yani roho yake kuja kucheza Simba pale kafurahi. Hata jana nimeona kwenye post moja kaiposti kwenye peji ya msemaji wetu mkubwa Anesha Gari, ameweka nyimbo ya kaka mkubwa mnyama ya Alikiba, ana drive kwa anafurahia anacheza.
Anaendesha gari mnyama ya Alikiba.
Ni kweli unajua uje mpaka mtu anafanya kile kitu kile. Unaona kweli ana mapenzi na hii klabu.
Kwa hiyo nyimbo ya Kiba imemzimia.
Ya nyimbo bora ile, nyimbo ndio ile nyimbo ya taifa. Nyimbo ambazo zimetoka za Simba zote unazijua wewe. Zote zimefunika ile nyimbo. Ilikuwa Simba hawana nyimbo bora ya ndio nyimbo bora ile.
Kwa ndo anthem hii.
Wewe tembea sasa hivi mitaani, tembea kwenye magari, tembea kwenye mabaa, tembea kwenye nini, ile nyimbo lazima usikie. Ni nyimbo bora Tanzania. Ni nyimbo ambayo imepigwa katika kwenye ambayo ina impact kubwa. Imefunika nyimbo zote ambazo unazijua wewe, ambazo nyumba za wewe kuimba. Kiba ni mtu ambaye ana uwezo. Kwa hiyo nasema kwanza ile ngoma aliyotoa mpaka Onana mwenyewe anaimba, Onana mwenyewe anacheza, ni mchezaji mkubwa Afrika. Kapita timu kubwa za Afrika nyingi. Mpaka ile ngoma, wewe nyimbo gani ushakuiona inachezwa kwenye na mtu kama vile Onana au yoyote kama Luis zaidi ya Kiba ya mnyama.
Ya mnyama.
Kwa hiyo mimi nasema ni jambo jema. Unajua siku zote Simba imeonyesha jambo zuri toka kwenye ngao. Kwa mimi na karudi pale pale, Onana ni mchezaji wangu bora, ni mchezaji wangu ambaye ana impact, ni mchezaji wangu ambaye nampenda, ana uwezo na imani Simba atafanya mambo mengi sana pale, sana tena sana. Nani atafunga sana Onana.
Naam, anasema atafunga sana Onana. Cha kumalizia, kuna kitu nataka nimuombe Roja Simba ambacho wewe pia mtazamaji wa Simba Fans TV utapata hiyo fursa katika eneo ama katika sehemu ya comments kuandika hichi ambacho ninakwenda kukizungumza. Kumekuwa kuna maneno ambayo yanasemekana kwamba Aubin Kramo, mchezaji ambaye ametoka ASEC Mimosas ya pale Ivory Coast, amekuwa akiandamwa na majeraha. Kashabiki mnamuombea kitu gani? Lakini kwa Mungu, Mungu ndo muweza kila kitu. Muombeni dua mchezaji wenu aweze kurejea, lakini pia muweze kumuona katika pitch kwa sababu amesajiliwa ili aweze kucheza.
Mimi kwanza kwangu mimi
Mbona umekaa kinyonge kwanza?
yani kwangu mimi kwanza naumia sana. Unajua kwa nini? Kwa nini naumia? Yaani ni mtu ambaye kwanza akasajiliwa kwa hela nyingi, na yeye mwenyewe pia atamani acheze aonekane zaidi. Leo hii inafika stage anakuwa anacheza yani kila kifika wakati anakuwa kama vile ana injury, hayuko sawa. Mimi nasema tu wapenzi wa Simba na wadau wa Simba kokote tulipo, tumuombe kila la heri mchezaji wetu. Hata yeye mwenyewe naye anaumia.
Ndio.
Sio kama anafurahia, yeye mwenyewe anaumia. Lengo acheze, lengo afanye kitu Simba wakione, kwa sababu kachukua kwa gharama kubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo ukimwona mtu anakaa nje anaumia, hata game moja achezi, ajisikii amani, ajisikia anaumia kwa sababu ajisikia hana furaha akiona wenzake ambao wageni wamekuja wanacheza pia acheze. Kwa hiyo nasema tu sisi kama wadau wa Simba na wapenzi wa Simba tumwombe kila la heri. Tuombe kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Hata kama kuna mtu anakufanyia ubaya ili wewe usimove, usiende mbele, lakini mwachie Mungu. Ukimwachia Mungu kila jambo, majibu ya Mungu haachelewagi hata siku moja. Ache, ukimuomba naye anaitika. Ukimuomba naye anakusikiliza. Kwa hiyo mimi nasema tunaomba tu wapenzi wa Simba na wanachama wa Simba tumuombe heri, tumuombe dua njema, tumuombee kwa Mwenyezi Mungu kama yale majeraha yake yanayomsumbua yatoke, acheze, tumuone, sababu ni mtu ambaye ana uwezo, ni mtu ambaye ana impact kubwa, ni mtu ambaye kuna kitu anataka Simba akifanyie.
Ana kitu.
Kwa hiyo ana kitu kikubwa. Kwa hiyo mimi nasema kwa mimi Roja Simba, dua zangu Mwenyezi Mungu azipokee, amponye, arudi uwanjani, tumuone, tuone uwezo wake na tuone yeye kitu ambacho anataka kufanya Simba. Inshallah yupo na imani uwanjani atarejea tu.
Insha Allah ana imani atarejea uwanjani. Wewe mshabiki na mwanachama wa klabu ya Simba popote ulipo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam ama nje ya mkoa wa Dar es Salaam, hii ni fursa sasa ya kuweza kuandika comment yako hapo.
Ukimwombea dua Aubin Kramo, kiungo mshambuliaji ama winga huyu ambaye amesajiliwa na Simba msimu huu akitokea ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast, Tembo wa Magharibi wanapenda kupaita hivyo. Hapa kuna kitu ambacho amekizungumza, maneno mawili. Ya kwanza ni inna Allaha ma'asabirin, hakika Mwenyezi Mungu yupo na wale ambao wanasubiri. Tunamwombea aweze kuwa na subra Aubin Kramo. Alafu akamalizia Roja bwana akasema uduuni astajib lakum, Mungu anasema niombeni mimi nitawapa. Tusichoke kumwombea ili Mungu aweze kutupa furaha, lakini pia tuhakikishe Simba Sports Club inarejesha makombe ambayo wameyapoteza ndani ya msimu miwili tukiwa nguvu moja. Viongozi, mashabiki, wachezaji na kila mtu ambaye anajijua anashabikia Simba Sports Club. Kabla sijakautoa mazungumzo yangu, wanaonipa nguvu ama Simba Sports Club Fans TV tunapewa nguvu kubwa sana na ABC Emporio, Royalty Visa Card, Printer Service Support pamoja na Kabi Bricks Group of Company Limited. Hawa ni wadau wetu wakubwa kweli kweli. Wacheki sasa kwa huduma bora zaidi. Hamis Jayara Mpemba mwenye majina ya Brazil. Remember the name, enjoy the game. Michael Isaya nyuma ya kamera. Tukutane muda na wakati mwingine. Bye bye.